Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, ni kukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama unahitaji kuweza kupata video za stori za mapenzi, basi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Leo nimeweza kukuletea somo ambalo litaweza kufundisha wewe mwanamke ambaye upo katika ndoa, kwa sababu baadhi ya wanawake wengi wamejikuta hawajui zaidi kumwandaa mwanaume, bali wanaume ndio wanakuwa wanafanya kazi ya ziada kuweza kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba wewe mwanamke una jukumu zaidi la kumweza kumwandaa mwanaume ili mwanaume aweze kupata hisia kali, na hizo hisia zitazoleta au zitazosababisha mwanaume kuweza kudindisha uume. Tufahamu wazi kwamba mwanaume kuna wakati anapomwaga shahawa au anapomaliza kupata mshindo wa awamu ya kwanza, basi kuna jukumu la wewe mwanamke kuweza kumwandaa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea jinsi ya kuweza kunyonya kichwa cha uboo ili mwanaume aweze kupata hisia zaidi. Usiwe kama gogo wakati mwanaume anapokuwa uume umelala. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna jukumu au na jukumu la kuweza kuandaa uboo mwanaume kwa kunyonya ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Jambo la kwanza, hakikisha unaanza kunyonya kichwa cha uboo huku unapekecha katikati ya kichwa cha uboo kuna mstari fulani hivi, mwanaume akiwa ametahiriwa huku kuna kimstari fulani. Kwa hiyo unatumia lips za mdomo wako unaanza kunyonya kile kimstari, utaona mwanaume anaanza kushtuka kwa sababu ya hisia ambazo utakuwa unazipata. Kwa hiyo wakati unapokuwa unanyonya hivyo, hakikisha pia unakuwa unapapasa korodani za mwanaume huku unaendelea taratibu kunyonya taratibu. Utaona mwanaume kama vile anashtua uboo wake kulingana na jinsi ambavyo atakuwa anapata hisia kali zaidi za kutaka kudindisha uboo. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuweza kufanya. Baada ya kufanya hivyo, toa mdomo wako alafu anza kuchezea shimo la uboo. Unapokuwa unachezea shimo la uboo, utaona mwanaume anapagawa zaidi kutokana na hisia kali ambazo atakuwa anazipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unapokuwa unafanya hivyo, utaona mwanaume anapagawa zaidi, na pia utaona mwanaume kama vile anatomba mdomo wako kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata hisia kali zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuweza kufanya ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha pia unapitisha ulimi katika upande wa uboo kushoto, kulia, mpaka unafanya au mpaka unauramba wote kwa kutumia ulimi wako kwa jinsi ambavyo utakuwa au kwa jinsi ambavyo utakuwa unapitisha ulimi upande mmoja upande mwingine. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanaume aweze kupata hisia kali zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kunyonya kichwa cha uboo ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Fanya hivi kwa kadri uwezavyo, utaona mwanaume uboo wake unaanza kudinda taratibu taratibu kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata hisia kali zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kusisimka zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo itaweza kufanya mwanaume au mwanamke uweze kupata raha zaidi wakati mwanaume anapodindisha uboo. Lakini kumbusha kama ni mara yako ya kwanza, kama unahitaji kuweza kupata video mbalimbali za stori za mapenzi, basi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp, kuna namba hiyo ambayo unaiona, utaweza kujipatia huduma mbalimbali na kisha utaweza kujifunza zaidi. Asante.